Ati. Asanti kwa kuchagua redio yetu kuwa kituo bora hapa kwenye kaunti ya Nakuru. Iwapo una maoni, malalamishi au maombi kuhusiana na vipindi vyetu au taarifa zetu, usikose kuwasiliana nasi muda wowote kila siku. Zipo njia mwafaka zilizowekwa na kuhakikiwa na serikali ili kuwasilisha maoni, malalamishi au maombi kuhusiana na matangazo yetu, vipindi vyetu au taarifa zetu. Unaweza kutuandikia barua pepe au email kupitia radioyetu.ke@gmail.com au tutumie SMS kwa nambari 0707 306 155. Radio Yetu, wewe na mimi daima.
Safi, balozi wangu, karibu katika kipindi cha Hustle Yetu ukiwa nami OJ kwa niaba ya Wanjiku Kimani, Ann Wanjiku Kimani mwenye ameenda ziara za kazi nje ya Nakuru County, na utakuwa na mimi mpaka saa 6 kwa sababu ya sababu zingeweza kuepukika kwa sababu ikifika saa 6 tutakuwa na staff meeting, ha? Staff meeting. So nimekuandalia tu mambo chungu nzima. Asante sana Triple M kwa kutusukuma katika kile tunaita kipindi cha breakfast yetu tangu saa 12 asubuhi hadi wakati huu, ikiwa ni tarehe 1 mwezi ni wa 9 mwaka wa 2025. It is a new month, it is end month. Mambo tu ni mingi sana isipokuwa weekend imekuwa na mambo tu kadhaa, ndio tunataka kuangazia baadhi yao, lakini zote tisa kumi ni kwamba balozi tunakuenzi, ndiposa tunasema ya kwamba ni mimi na wewe daima.
Je, unahisi umefeli maishani kutokana na gredi za chini au kwa kutokwenda shuleni? Je, umeshawahi ambiwa hujafuzu licha ya kuwa unajua una talanta? Naam, ni wakati wako wa mwanzo mpya. Karibu Gates Africa Education Group ambapo hatutambui tu talanta, maisha au kazi yako, bali tunasisitiza hayo ndiyo misingi wa mafanikio. Gates Africa Group tunafanya mambo tofauti. Tuna mafunzo kulingana na talanta, yani talent based learning, ambapo elimu yako inakolea kwa talanta uliopewa na Mwenyezi Mungu, huku tukiangazia elimu ya kawaida. Na kwa wale walio na umri wa miaka 25 na kuendelea, tuna mafunzo maalum ambayo inawiana na tajriba yako, iwe umeajiriwa kazi au wewe ni mfanyabiashara, ambayo itachangia wewe kupata diploma au degree. Kwa watoto na vijana tunatumia teknolojia ya kisasa kutathmini talanta itakayowiana na taaluma. Kwa watu wazima, teknolojia yetu inayojulikana kama Revolutionary Matrix ambayo inakuwezesha kufuzu haraka. Haijalishi ndoto yako ni ipi, tuna uwezo wa kukusaidia kuitimiza. Jiunge nasi kwa kozi za Business Innovation and Entrepreneurship, Computing and Cutting Edge Technology, Hospitality and Tourism, Beauty and Human Therapy, Medical and Applied Sciences, Journalism and Mass Communication, Law and Legal Sciences, Sports, Music, Agriculture, Marine Science na zinginezo. Habari njema kwa walio na diploma au certificate, watafuzu kufanya degree kupitia vyuo vikuu ambavyo ni washirika wetu. Tunapatikana Nakuru Christ the King Cathedral. Tawi letu kuu liko Kisumu ambalo lina boarding facilities. Tuna matawi mengine Mombasa, Eldoret na Meru. Tuna leseni kutoka kwa serikali. Njoo utalii vifaa vyetu vya kisasa vikiwemo mtambo wa anthropobiometric ambayo inasaidia kubaini talanta na taaluma miaka 20 hadi 30 katika siku zijazo. Njoo ujionee mwenyewe. Kwa mengi zaidi, wasiliana nasi kupitia nambari 0758 752 771 au 0742 540 049 au 0737 674 883. Tembelea wavuti wetu www.gatesafrica.org. Tazama masimulizi ya waliofanikiwa kupitia YouTube The Talent Television.
Gates Africa Education Group, where talents meet opportunity and your future begins now.
Nasikia sauti nzuri kama ya malaika, ni sauti toka mbinguni, sauti ya Mungu. Aniita mimi niende nikamtumikie, anitume shambani mwake nikavune yote. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Ninaenda mimi naenda, ninaenda mwenyewe, ninaenda mbele za Bwana, sitarudi nyuma. Ndugu zangu na marafiki, mniache niende, nikafanye kazi ya Bwana, nitakapotumwa. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Nilitazama moyo wako, moyo wako mwanangu, hata kabla hujazaliwa nilikutambua, nilikuteua mapema kati ya ndugu zako, uwe kuhani wangu mimi, kuhani mkuu. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natukia mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari. Nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka.
Haraka umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari, nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Uwe nami siku kwa siku, wala usiniache, unikinge na majaribu, nilinde daima, nipeleke habari njema ulimwenguni mote, watu wote wakutambue, wakugeukie. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari, nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka. Umeniita, nimeitika wito na kuja kwako leo, natokea mbele zako Bwana, nipokee mimi niko tayari, nimeacha yote najikabidhi kwako, unitume popote nami nitakwenda haraka.
Safi balozi, mambo ni kama hayo katika 89.2 FM ikiwa nami OJ, eh? Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi ni wa 9 mwaka wa 2025. Mambo iko tu chungu nzima yenye nitakuangazia. Wacha zote 9 10 ni kwamba wacha tuanze hivi. Wacha tuanze hivi. Balozi ushajua hiyo katika simu yako hapo. Balozi ushajua katika simu yako hapo kuna tu vitu tunaita apps, eh? We ushajua umuhimu wa hizo apps ni nini. Nitakuwa ninakuangazia hiyo muda usiokuwa mrefu, alafu pia tuguze kwamba weekend tu imekuwa na habari chungu nzima katika Jamhuri ya Kenya. Habari chungu nzima katika Jamhuri ya Kenya ni kwamba ule activist Boniface Mwangi amesema ya kwamba sasa atakuwa katika kinyang'anyiro cha kiti cha urais wa mwaka wa 20 27 nchini Kenya. Boniface Mwangi amesema ya kwamba renowned for his activism and spoken stance on corruption and civil liberties. Boniface Mwangi sasa katika uchaguzi wa urais wa 2027 atakuwa katika debe pale. Officially ametangaza hayo we siku 4 iliyopita, eh? His campaign will test whether grassroots protest movements can be translated into electoral influence. Umejua ya kwamba hii pia imedanganya watu kama wahubiri na wana men of the cloth, kadhaa wa kadhaa tu wameingia katika vinyang'anyiro kadhaa, viti vya kisiasa, useneta, ugovernorship, urais. La tuliona wengine waliingia, wengine hawakuingia, lakini changamoto ndizo hizo. So will this activism activities ya Boniface Mwangi translate into votes ikifika hapo mwaka wa 2027, eh? The announcement comes amid legal scrutiny, with Mwangi denying charges related to tear gas canisters and ammunition found at his home. Hiyo ime hit headlines over the weekend. Human rights activist Boniface Mwangi enters the 2027 presidential race. Katika habari zingine, Katika habari zingine, balozi wangu, ni kwamba historic compensation from UK over 2021 wildfires. In a landmark ruling, British government agreed to pay approximately 2.9 million to 7,700 Kenyans and an environment group affected by 2021 wildfire in Lolldaiga Hills caused by British soldiers. Hapo mwaka wa 2021 pale Lolldaiga Hills, moto iliyosababishwa na wanajeshi wa Uingereza ilisababisha uharibifu kwa Wakenya zaidi ya 7,000, na sasa koti moja kule Britain imesema ya kwamba hawa Wakenya watalipwa approximately US dollars 2.9 what million, eh? Hii ni habari njema sana kwa wenye waliathirika pale. While this marks the first time the UK has been held liable in a Kenyan court, many residents expressed outrage over the perceived inadequacy of individual reparations compared to their original. The case has reignited debates over the 2015 UK Kenya Defence Cooperation Agreement. So hiyo pia imehit headlines katika wikendi inayopita hii. Alafu katika habari zingine zenye imegonga vichwa ni kwamba kuna makaburi kadhaa tu yamepatikana kule pwani ya Kenya, karibu na Shakahola pale, na inakuwa associated with the cult practices. Authorities wamesema kwamba wame exhume five bodies, wametoa mili tano kutoka katika makaburi yenye inaitwa kwa Kiingereza zile shallow graves kule Kilifi, na hii sasa imefufua ile debate kwamba inaenda kawa kuna notorious cults in the name of religion bado wanaendelea katika Jamhuri ya Kenya. Authorities exhumed five bodies from shallow graves in Kilifi County are raising alarm over potential new victims linked to illicit ama cultural cult practices, religious practices associated ama sawa sawa na zile za Shakahola. Around 27 suspected grave sites have now been identified and the recovered remains include 10 body parts scattered nearby. Investigations are underway with 11 individuals believed to be former cult members arrested, though charges are pending. Polisi bado wanafanya utafiti yao pale ama investigation zao pale kuhakikisha kwamba Wakenya wengi hawajaangamia katika swala hili. Why Mombasa? Why Mombasa region? Why Kilifi? Why that area? Why that area? Eh? Nini inafanyika katika mwambao wa pwani? Is there something associated with these cults and the Indian Ocean? Eh? Kuna government ya Kenya inaweza kuwa mna pambana na makaburi, kumbe pia mwili inarushwa kwa maji. So hii kitu it is larger than expected, eh? Tusifocus tu kwa eti makaburi, makaburi, makaburi na majini je? Majini je? Bahari ya Hindi ienda ikawa pia iko na mili. Hii ni taswira tu ya Ojimbi. So government, open up your search about this. Don't focus too on mambo ya grave, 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 grave. Siku hizi wanachoma na wanatupa pia kwa maji, mashark na mapapa wanakula. Insurtech Bolttech enters Kenyan market via NCBA Loop. The global insurtech company Bolttech has entered Kenya through a partnership with Loop, the digital banking service by NCBA Bank. Starting this October, they will roll out Loop Flex device financing, combining flexible financing options with device protection features. So hiyo ni habari njema kwa Wakenya kwa sababu mwekaji Mwingine ameingia katika soko la Kenya. KQ pia inatafuta pesa inunue ndege zaidi amidst losses. Kenya Airways reported a pre-tax loss of 12.17 billion Kenya shillings, around 93.3 million US dollars in the first half of 2025, contrasting sharply with the 634 million shilling profit in the same period in 2024. The airline plans to raise at least US dollars 500 million in 2026 to modernize and expand its fleet. Inataka kununua mandege za kisasa ya kubeba watu wengi pia na mizigo. Financial challenges were largely linked to the grounded Boeing 787 Dreamliners yenye ziko pale zina ozaoza pale. Though one has since returned to service, imeundwa pale na imerudi angani. Scottish potato to aid Kenyan farmers against crop pest. Kuna kampuni tu itasaidia Wakenya dhidi ya wanao lima nini pale, viazi pale, kutokana na magonjwa ya waru pale, magonjwa ya French Irish potatoes pale, niwe radhi, kutokana na magonjwa ya Irish potatoes pale. Kenya has approved two new potato varieties, Malaika and Glen. Hizi ni varieties mpya ya viazi katika Jamhuri ya Kenya, inaitwa Kenya imeapprove Malaika na Glen. Developed by Scottish scientists to resist potato cyst nematode, PCN, a serious pest affecting yields. These varieties are tailored to Kenyan farming needs and could significantly bolster, vile wadadisi wanasema, food security, given that potatoes are a vital staple contributing to approximately US dollars 500 million annually to the Kenyan economy. Wakenya wengi tu wanapenda viazi. Inaliwa kama chips pale, inaboiliwa pia pale, inaliwa na mchele, inaboiliwa inakuwa roasted. Iko tu na variety mingi ya utumiaji pale. So hizo ni baadhi ya habari tu zenye zimegongwa vichwa katika hii weekend yenye tunatoka, yenye imetukamilishia mwezi wa ngapi? Mwezi wa Katika maeneo nyingine, balozi, tunataka kuangazia hii swala nzima ya apps katika simu zetu. Umejua mobile apps na software applications zimekuwa designed kusaidia simu zetu pale, tunaziita smartphones, smart TVs, tablets na other mobile devices pale. Wewe balozi wangu, unajua app hizo katika simu zako, katika tablet zako, katika smart TV zako, yako, kazi zao ni nini? Na ina serve a variety of purposes. Inasaidia mambo ya mawasiliano pale, mambo ya burudani pale, kwa Kiingereza tunasema ni entertainment pale, na productivity na mambo za kielimu tu. Katika masuala hizi tunaziita app. Umejua watu wanasema kimchezo tu, umejua ukiangalia binadamu, mwanaume na mwanamke wameumbwa na apps tofauti na Mwenyezi Mungu. Kuna app katika mwanaume hata ukifanya nini haiwezi badilishwa pale, na kuna apps katika mwanadada hata ukifanya nini haiwezi badilishwa pale. Ndivyo hivyo katika hii mambo ya simu pia kuna apps yenye inafanya tu kazi tofauti tofauti katika mambo ya productivity pale, utengenezaji tu ya mambo kadhaa wa kadhaa, mambo ya entertainment pale, mambo ya mawasiliano pale, mambo tu ya kielimu pale. Kila field iko na apps zake. Social media apps, mifano ni Facebook, Instagram, mifano Snapchat, mifano Twitter, sasa inaitwa X, Mifano TikTok, hii nimebobewa sana na vijana na inatumika kwa kazi tofauti tofauti. Social media apps, example Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, X na kadhalika. Inatumika na watumiaji kuconnect na jamii yao, family and friends. Facebook, Instagram, TikTok, Snapchat, X, Twitter pale inasaidia in connecting with friends and family. Inatumika kwa kushare ama kushare photos, videos and updates, na pia mambo ya kutuma arafa, na pia ile tunaita video calling, na discovering trends and news, kama hizi news yenye nimekuambia kwamba imetrend katika hii weekend imepita, na ingine yenye sijaguzia ni Morocco ilichukua CHAN Championships pale katika Jamhuri ya Kenya, na walikabidhiwa kikombe pale ya FIFA na FIFA president na president wa Jamhuri ya Kenya. Wakenya, we are in the right trajectory kwa mambo ya kambumbu ama football, so tusicheze na hii nafasi. Heko sana kwa huyu jamaa anaitwa Hussein Mohamed ama Hussein Ali pale kwa mambo ya mpira pale, mambo ya mpira pale katika Jamhuri ya Kenya. Communication apps ni nyingi pia. Tuko na WhatsApp, hizi ni apps ya mawasiliano. Tuko na WhatsApp, tuko na Telegram, tuko na Signal, tuko na Zoom, tuko na Microsoft Teams. Hizi zinatumika kwa mambo ya kutuma messages ama group chats pale. Kuna umejua zile mawasiliano kati ya vikundi tofauti tofauti, hizi zinatumia hizi apps yenye nimekuambia pale. Kuna mambo ya voice and video calls zinatumia hizi apps za communication. Kuna mambo ya file sharing pale inatumia hizi apps za mawasiliano. Kuna remote meetings and collaboration zinatumia hizi apps zenye tunaita communication apps pale. Na baadhi ya communication apps, balozi wangu, hata ukiangalia simu yako pale, simu kama hii yangu yenye niko naye hapa kwa studio balozi, simu yangu, balozi, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu, ni kama hii. Hii simu iko tu na apps kadhaa, iko na communication apps, iko na WhatsApp hapa ndani, iko na Telegram hapa ndani, iko na Signal app iko ndani, iko na Zoom app hapa ndani, na iko pia na Microsoft Teams hapa ndani. So app yenye iko katika hii simu yetu kama hii ya studio ni apps tu kadhaa inasaidia pale na mambo ya mawasiliano. Ukifungua hapa utatuma message kwa groups tofauti tofauti kama fan page yetu, utatuma tu messages kadhaa, nita video call, nita voice call, nita share files zenye ziko hapa na teams kadhaa wa kadhaa, alafu pia tuta hold remote meetings na collaborations kutokana na hii simu. Na hii simu pia nitatumia kwa kuconnect na friends and family. Umuhimu wa simu nyakati hizi, hii simu si luxury, hii ni ofisi. So nitatumia hii simu kwa kuconnect na jamaa na marafiki. Sasa hii nikitaka kuongea na baba yangu kule Nyanza, naenda tu kwa WhatsApp pale, natafuta namba ya fadhe pale, alafu tunaongea pale mambo kadhaa wa kadhaa. Nikitaka kuongea na wife akiwa hapa Nakuru pale kwa business yake pale, mi nachukua tu simu hapa, alafu tunafanya hizo shughuli na mama pale. Nikitaka kuongea na vijana na watoto wangu pale, ni simu tu nitatumia. Nikitaka kuongea na wafanyikazi wenzangu hapa, nitatumia tu hii simu kwa mambo ya kushare photos, videos, messaging pale na mambo kama hayo. Pia apps, tuko na entertaining apps hapa ndani. Pia tuko na zile tunaita entertaining apps. Hapa tuko na YouTube, balozi wangu. Hapa tuko na YouTube, Hapa tuko na Netflix, hapa tuko na Spotify, hapa tuko na Amazon Prime Video na hapa pia tuko na Twitch. Balozi, unanielewa? Balozi msikilizaji na balozi mtazamaji, hizo zote ziko hapa. Hizi entertainment and media apps nitatumia kwa kustream music. Ukiangalia kipindi yenye nilikuwa nayo Jumamosi saa 8 mpaka saa 10 nilikuwa na executive director ama CEO wa Midrift Hurinet, Midrift Human Rights Network, Bwana Joseph Omondi pale. Nili air live kwa Facebook page ya redio yetu na nili air live pia kwa video, so no, kwa YouTube. So ilikuwa inaenda concurrently kwa Facebook pale live na YouTube live. Ukienda pale unaandika tu Upeo wa Siasa, eh? Saturday wa tarehe ngapi? Tarehe 30 utanipata pale nikiongea na kiongozi Omondi pale Joseph, ha? So through YouTube, hiyo ni entertainment and media app, nitafanya nili stream live hiyo debate, na pia kutokana na hizi entertainment and media apps unaweza stream videos na movies, eh? Unaweza watch live broadcast, kama hii yenye nafanya sahii, unaweza watch live broadcast hii yenye nafanya, utaiwatch live kutokana na hizo entertainment and media apps. Hizi entertainment and media apps nitakueleza tena ni nini. Listening to podcast nitafanya kutokana na hii simu yetu ya studio hii nitafanya hiyo kitu tunaita listening to podcast and gaming and interactive content. Zote nitawazirusha moja kwa moja kwa watazamaji wangu. Hizi ni YouTube, Netflix, Spotify, Amazon Prime Video na mambo ya Twitch pale. Hizo ni apps za burudani pale, na kuna apps zingine tunaita productivity apps. Bwana msikilizaji wangu na mtazamaji wangu, ni kama nini? Google Drive, hiyo ni productivity app. Every phone, every laptop, every tablet has a Google Drive. Hata asubuhi sahii watu wengi tayari ushatumia Google Drive asubuhi, ushatumia Microsoft Office, ushatumia Notion, ushatumia Evernote, ushatumia Trello pale, na hizi zinatumia kwa document editing and sharing. Hizi zinatumika kwa task management and to do list. Note taking, katika simu yako hapa kuna note taking, eh? Hizi inaitwa productivity apps. Utatumia simu kama hii yenye niko naye hapa kwa studio. Alafu collaboration tools for work and school, utatumia hizi productivity apps. Ni kama gani? Ni Google Drive, ni Microsoft Office, ni Notion na Evernote, Trello pale, Evernote na Trello pale. Kuna utility apps katika hizi gadgets kama hii yenye nimebeba, kama hii yenye nimebeba iko na utility apps kama clock, calculator, flashlight, file manager, QR scanner, hizi zote inapatikana katika utility apps. That means katika dunia ya leo, balozi wangu, hatuwezi ishi, hatuwezi fanya kazi bila hizi apps, eh? Bila hizi apps katika tulu, hata simu tu, hata tululu, hii mulika mwizi iko na hizi apps, eh? Utaenda pale, iko na saa, iko na flash light, ushaona mulika mwizi, iko na tochi pale, usiku usiku stima ikipotea, kama generator haijapick pale, you can do mambo zako pale kwa jikoni. Unaweza funga mlango pale, uende ukimbie, ufunge gate pale, uingize jamaa kwa parking pale, ukitumia your flashlight pale. Iko na calculator hapa. So utatumia calculator kwa mambo zako za hesabu pale, addition, subtraction, division and multiplications pale. Utaenda kwa mambo ya file manager pale na ufanye ma storage zako pale ya document zako pale kwa file manager pale, kutuna mambo chungu nzima kwa file manager pale, na QR scanner itakufanyia tu, inatumika kwa everyday tools and functions, managing device storage na mambo ya scanning and quick calculations pale na time management pale balozi.
Zote tisa kumi ni kwamba sijamaliza na hizi apps. Kuna app hapa ndani pia inaitwa nini? Inaitwa financial apps, balozi wangu. Inafanyika hizi financial apps inatumika kwa online payments and money transfers, kutuma na kupokea pesa, mambo ya budget tracking. Ukifanya na mashirika kama parastatals, non-governmental organizations ama makampuni pale, kuna ile kitu tunaita budget tracking. Mi nishaitumia sana nikiwa kwa ile dunia inaitwa non-governmental organizations as a project officer. Hizi ni vitu lazima utumie, inaitwa budget tracking pale una implement a 20 million budget broken down into 7 million per quarter. So kuna activities na kuna fedha pale. How do you track activities zako na budget? Katika wiki mbili natakana nitumie 600,000 pale. How will I track this activities nimefanya? Budget ndio hii, inataka kitu inaitwa budget tracking. Ukienda pale budget tracking app ziko pale. Iko expense management pale, investing and trading pale. Itakuwa rahisi kwa kutumia hizi apps za financial apps na bank account management pia, wenye wanafanya katika sekta ya benki na mobile money banking wanatumia hizi apps inaitwa financial apps. Na ni kama nini? Ni kama PayPal, Google Pay, kuna Venmo pale, kuna Robinhood, kuna Mint na kadhalika. Hizi ni financial apps pale ziko katika hizi gadgets zenye tunatumia kila siku. Katika kitengo cha afya na fitness pale kuna fitness apps, na inatusaidia kwa kutrack exercise and workouts. Ukienda kwa treadmill pale unataka kuburn calories kama 1,000, una set your treadmill pale, una set time, umevaa fiti, unaanza exercise yako pale. Ukianza tu hivi, hii app pia imeanza kuhesabu, inakuhesabia the calories you've lost, time you've used, na time yenye utachukua katika treadmill. Inakusaidia kutrack exercise na workout pale zako, ina monitor, inakusaidia in diet monitoring. Mambo tu ya diet, diet monitoring and calories, meditation and mental wellness. Balozi wangu, sikia hapo mambo ya meditation and mental wellness. Hizi apps inakusaidia na sleep tracking. Hii mambo tu umeingia kitanda 6 jioni mpaka 6 asubuhi, saa 3 usiku mpaka saa 12 asubuhi, saa 3 usiku mpaka saa 10 asubuhi. Hizi apps inakusaidia kufanya maswala kama hayo. Inaitwa health and fitness apps. Na ni kama gani, balozi wangu? Ziko ndani ya simu hii nimebeba hapa, na hata simu zako hizo, smartphone yako iko, ni kama MyFitnessPal iko hapa, Fitbit iko hapa, Strava iko hapa, Headspace iko hapa, Calm iko hapa. Inatusaidia kwa mambo ya health and fitness. Kuna education apps. Mnanisikia wenye wako katika vyuo vikuu, TVETs na taasisi za mafunzo kielimu, kuna apps. Kuna Duolingo, hiyo ni app inasaidia mambo ya sekta ya elimu. Kuna Khan Academy, kuna Coursera, kuna Udemy, just to mention but a few. Hizo inatusaidia kwa mambo ya education pale, inatusaidia with new learning skills or languages, online courses and tutorials. Balozi wangu, wewe nielewe tu mambo ya study tools and flashcards iko hapa, educational games for kids, zote ziko hapo ndani, balozi wangu. So there is no excuse, you have to own a smartphone. Wenye wako na changamoto, kwa hiyo save tu polepole, alafu pate smartphone. Siku hizi kila kitu imerudi kwa mambo ya app, mambo ya mitandao, mambo ya masimu pale, mambo ni app, mambo ni maapa. Katika hiyo kitengo kingine ni mambo ya e-commerce na mambo ya travel apps. Mambo ya e-commerce na shopping apps. E-commerce na shopping apps. Siku hizi online shopping imekuwa mambo ya kisasa. Mambo ya online shopping, it is an everyday thing.
Uniletee hapo hizi bidhaa 1 2 3 4 5 6, umeziapply pale online na umezirusha pale, attendants wanaangalia, alafu wanazitoa kwa shelves pale, unapakiwa vizuri, wanapewa vijana, wanakuletea pale mbio mbio. Mambo ya product reviews and comparisons, kama hii product unataka kucompare na hii, unaingia tu kwa mitandao pale. Mambo ya tracking orders and deliveries, unaingia kwa mitandao pale. Wenye wanadeal na mambo ya warehousing, clearing and forwarding katika Port of Mombasa pale, big housing units katika hizi supermarkets kubwa kubwa ya hapa town, hizi supermarkets za mtaani pale, wanatumia hizi e-commerce and shopping apps. Mambo ya discounts and promotional offers, wanatumia sana maapp. Na ni kama gani hizi apps za e-commerce na shopping? Ni kama gani? Ni kama yafuatayo, balozi wangu, usiwachwe nyume kwa sababu hizi apps ziko tu nasi kila siku. Ni kama Amazon app, eh? Ukiingia hapa kuna Amazon, kuna eBay, kuna Flipkart, kuna Etsy. Hizo zote na zingine nyingi tu inatusaidia kwa mambo ya e-commerce na shopping. Kuna navigation and travel apps kwa wenzetu wenye wako katika tourism sector, kwa wenzetu wenye wako katika mafua. Mafua inanisumbua lakini lazima nipige show. Tuko na navigation and travel apps. Hii inasaidia sana watu wenye wako katika vitengo vya usalama, vitengo vya tourism, vitengo vya tu mambo tu wa kadhaa wa kadhaa, transport and logistics. Kuna Google Maps pale, kila mmoja wetu anatumia Google Maps kila siku. Mambo ya Uber pale, watu wangu wa taxi, mambo watu wangu wa Airbnb, watu wangu wa booking.com, watu wangu wa wazee. Inatumika kwa mambo ya finding directions, kutafuta directions na routes pale. Una locate directions and routes using this navigation and travel apps, booking, transportation and accommodation, traffic and transit updates, mambo ya travel planning and mambo ya tour guiding pale. Hizi zote inapatikana katika navigation and travel apps pale. So mwenzangu, hatuna excuse nyakati hizi, lazima tufanye nini? Tuwe na hizi mambo ya apps itusaidie kwa maisha zetu za kila siku, maisha yetu ya kila siku. Katika Jamhuri ya Kenya, katika Jamhuri ya Kenya kuna apps zinatumika tu on daily basis, na lazima pia balozi uzitumie. Katika Jamhuri ya Kenya apps tu zenye ziko vibrant na zimekuwa developed tu. Naongea na kijana pale mwenye mnaingia university, like Cooperative University wana absorb first years today. Cooperative University, kuna wenye washa absorb tu pale Maseno. Kuna rafiki yangu amepeleka mtoto Maseno last week but one, rafiki yangu Ameja Wilson, eh? Mtoto ameingia university pale, na kuna in-law wangu pia anaingiza mtoto Cooperative University hii leo, wametravel hapo jana. So na kuna tu app tu zimetumika katika masuala kama hayo, na kuna apps zinatumika katika transport and logistics. Sisi kama watu wa Nakuru, tuko tuna apps yenye imejulikana tu katika hii Nakuru kama Wasili app. The first taxi hailing app in Nakuru, now also operating in Eldoret, Naivasha, Nyahururu, a popular alternative to global aid ride hailing services. Nakuru tunajisikia sana na mambo ya Wasili, eh? Mambo ya Wasili app, this was born in Nakuru na unasikia sasa imeenda katika hizo town zingine. Sisi katika redio yetu sisi ni very close associates na watu ya Wasili, Director Mark pale tunafanya kazi pamoja kwa mambo tu masuala wa kadhaa wa kadhaa, na kuna tu hata madereva wa Wasili, kama John Mo, Ni one of us, balozi wetu ardent follower katika hiki kitengo cha masuala kadhaa wa kadhaa katika 89.2 FM radio yetu. Balozi, sahii tunapatikana katika YouTube, tunapatikana katika Facebook, we are fully online kama stesheni, we are fully online. App kama Safiri app, Safiri, hii ilikuwa launched shortly after wasili katika hii jiji letu la Nakuru, kaunti ya Nakuru. We are also boasting about that. Safiri hapa imekuwa trusted sana na wasafiri wageni wenye wanaingia Nakuru for the first time. Just tap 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 to hizo apps, alafu utakuwa unapata usaidizi ya mapema. Flexi Cabs, taxi app used locally with a strong rating. Flexi Cabs, Wasafi Cabs, famous Nakuru app, Nakuru app, hizi zote zinapatikana katika Nakuru. Sisi katika kitengo cha utangazaji tuko tu na app zetu tu tunatumia every day, every day, every day tunatumia tu hizi apps katika masuala kadha wa kadhaa. Umejua sitaki niguze sana kwa sababu walete biashara ndio tufanye kazi. Wewe balozi, sasa umejua our strength iko wapi. Wewe kama uko na app pale, wewe uko na app pale unataka tuipigie upato, ingia tu katika online pale, ingia katika redio yetu. Ukiingia katika redio yetu utaona pale nambari pale 0720 008700 na 0734 9680 10. Utakuwa unaongea na Jemo pale ama John Ojimbi pale ili tufanye promotion za easy apps katika 89.2 FM, katika YouTube channel yetu, katika Facebook page yetu, katika WhatsApp yetu, ili tufanye biashara pale. Kuna apps tu kadhaa, kampuni tu kadhaa nikiangalia mnahitaji hivi ili mnahitaji mpigiwe upato katika marketing zenu ya hizo services and products. Unitafute, tafuta James Mbulo pale, tafuta Munyoke Mwendwa pale, tafuta Anna Kimani Wanjiru pale, Anna Kimani. Tafuta nani tena, tafuta Ogola Mjomba, tafuta Ogola Mjomba, tafuta Ogola Mjomba, tafuta Lucia pale ili tufanye hizi shughuli tu pamoja. Tafuta Kaka Vine, kibonge cha mtu. Kwanza ukiingia katika hizi app ya fitness, hizi app ya fitness, hizi My Fitness Pal pale, Fitbit, Strava, Headspace, Calm pale, Vin ako nazo na kuna vile atakusaidia through radio yetu ili wewe uzidi kuwa fit pale kupitia tu simu yako. Kupitia tu simu yako kuna entertainment issues zako pale, tafuta sisi hapa. Kuna Eli Sano Mjeri hapa atakusaidia tu kufanya settings za hizo apps through radio yetu hapa. Utalipa tu kitu kidogo na ufanyiwe follow up na professionally. Tutakuinclude kwa our TikTok pages, our Facebook pages, our YouTube pages pale, na utakuwa unatufuata na our customers wetu over our followers over 30,000 followers, over 10,000 followers, over 15,000 followers watakuwa wanakufuata pale moja kwa moja ili ufanye shughuli zako pale za social media pale, mambo ya mawasiliano pale, mambo yako ya entertainment pale, mambo zako za productivity pale, mambo yako ya fedha pale, financial management pale, health tips pale, mambo yako ya kielimu ukiwa principal pale, ukiwa head teacher, ukiwa mwalimu, mambo yako ya e-commerce, shopping apps pale na mambo yako ya navigation. Tutakuwa tunafanya hizi shughuli tu pamoja. So tafuta sisi katika 89.2 FM, ingia tu katika redio yetu live hapo, kuna hizo namba inapita kwa screen pale, 0720 008700. Utapigia simu moja yetu hapo atashika na tufanye hizi shughuli pamoja. 0734 pale 968010, tutakuwa tunafanya hizi shughuli pia pamoja. Kuna apps tu, nyakati hizi ni mambo ya app ndio inafanya kazi. Helpful apps in Nakuru. Tutembelee pale tukulink na hizi useful apps in Nakuru ili ufanye kazi ya kufanya shughuli ya mitandao kwa mambo zako za biashara moja kwa moja.
Balozi, kuna tu mambo chungu nzima katika hizo masafa kama hizo tunayokueleza. Wacha nachukua break kidogo, nitakuwa narudi na mengi muda usiokuwa mrefu.